Incoming MCA wa South C. Vijana wanalia, Ogonda njoo. Wamama wanalia, Ogonda njoo.
Njoo.
Wazee wana fast, Ogonda njoo.
Ogonda njoo.
Kila mtu analia, tumechoka na unafiki, Ogonda njoo.
Ogonda njoo.
Lang'ata inalia, inapiga nduru wakitaka Ogonda. Leo mimi niliwaambia jana, niliulizwa na kikosi maalum ambao umewaona hapa, watu wa Raila Amolo Odinga. Hapo baina yao nitawaelezea ni akina nani, na pia wao watakuwa na muda wa kuzungumza. Nikaulizwa, Ogonda, wewe ukiangalia bunge zote nchini Kenya, wapi kuna wafuasi sugu wa Raila Amolo Odinga? Akiambiwa fukuza bibi leo kwa sababu ya Raila, anapiga simu pack and go Jacaranda. Mtu akiambiwa hiyo nyumba unaishi kuna neighbor ambaye ni adui ya baba, hama, anawacha mpaka deposit. Watu ambao wakiambiwa hiyo barabara unafuata, mtu wa UDA amepitia, hama, piga kona mara moja, hata kama anaingia kwa msitu. Nikasema hapo ni Jacaranda, na nikakuja hapa nikasema watu wa Jacaranda, maombi kwa baba haina kipimo. Mliomba jana, tuliomba juzi, hata leo tunaomba na kesho tena tuzidi tena kuomba. Ndio maana kwa ushirikiano na Ambassador Ken Akidiva ambaye amefanya kazi kwa ofisi ya Prime Minister, Baba Raila Amolo Odinga akiwa Prime Minister, huyo ndiye alikuwa the spiritual and technological leader katika hiyo ofisi. Ukiona zile speeches baba alikuwa anasoma akiwa Prime Minister, ni Ken alikuwa anaandika. Na hata maombi yote, so every biblical statement inatoka kwa mdomo ya Raila Amolo Odinga inafanyiwa testing na Mr. Ken. Ken tena akatembea na rafiki yake ambaye anaitwa Sospeter Owaga. Hao ndio wale watu walikuwa wametengeneza parallel tallying center ya Raila Amolo Odinga. Ukiangalia wakati baba aliulizwa parallel tallying center yake iko wapi, alisema iko clouds. Wale watu walikuwa clouds ndio hawa. Mumewaona? Sasa leo tulisema tunataka baba aombewe na wale the spiritual leaders of his own cycle. Ndio maana sasa leo sitaki ku waste time. Mimi naongeaga hapa, nitakuja kuongea siku nyingine, lakini leo ni siku yao maalum. Kwa hivyo mtaniruhusu niwaite one by one. The first person who will come here is Kennedy Omolo. He has been with Raila Amolo Odinga from the time Baba started politics. Mr. Ken, kindly come along. Tell us briefly about Baba Raila Amolo Odinga and your wishes. Tuna wish Baba success, ni kweli? Sorry, sorry, sorry. Mshikilie. Haya. Okay. So, Mr. Ken will tell us briefly about Baba Raila Amolo Odinga, the history of Baba politically, and his wishes to Baba as Baba is going to be a candidate for African Union Commission chairperson. Welcome, Mr. Ken.
Asanteni sana, asanteni sana MCA to be. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi naitwa Kennedy Omolo, kwa jina ya siasa ni Ken Jabondo. Bondo ni kule kwetu pali tunatoka na Baba Raila Amolo Odinga. Hii safari tulianza mbali 1992 nikiwa kijana nimetoka shule. Baba akaona vile shida ya Kenya, vile Wakenya wanaumia, akasema hapana, hii njia tunaenda sio njia mzuri. Akachukua vijana, sisi tukiwa vijana ambayo tumetoka shule, tuko na nguvu, na hii safari haikuwa rahisi. Wengine wetu wameumia. Sisi hizi disability tumepata kwa njia ya siasa, so haijakuwa kazi rahisi. 1992 baba akasema, akaambia baba yake Jaramogi Oginga Odinga, baba, lazima tukae na multi-party Kenya, sababu chama kimoja imetuumiza, imeumiza vijana, vijana wamekufa, wamama wanalia. Haikukuwa ni kazi rahisi. Tukapigana sana, tukazunguka Kenya mzima, tukasema lazima Kenya iwe na multi-party. Baba Raila Amolo Odinga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pamoja na mwenzake Stanley Matiba, Maina Wanjigi, Charles Rubia, Martin Shikuku James Orengo wakashikana pamoja, Koigi wa Wamwere wakashikana pamoja, wakaleta multi party. Ikawa sasa tutengeneze Kenya, Kenya ikuwe multi party, tupate rais ambaye angetetea Wakenya. Lakini kwa ujanja ya ule jamaa mwenye alikuwa kwa kiti, akakuja tena akagawa Kenya. Tukaenda kwa msingi ya ukabila, tukaleta viongozi wengi, kila mtu anakuwa kutaka kuwa rais, tukapoteza. 1997 uchaguzi kakuja tena baada ya mzee Jaramogi Oginga Odinga, Raila akasimama president, sababu alikuwa anataka kukomboa Kenya. Akapigana kabisa, akaona basi tuende kwa kiwanja. Tumefanya uchaguzi, uchaguzi kakuja, ikaenda vile ilienda. Mzee Kibaki na hao wengine wakasema basi uchaguzi imeenda vibaya. Lakini kwa sababu Raila alikuwa anapenda Kenya, akasema hapana, uchaguzi umefanyika, wacheni Moi afanye kazi. Tukapatia Moi nafasi, Moi akafanya kazi. Tukafika the year 2002, siasa ikachacha kabisa. Raila kwa sababu ni mtu selfless, hakuona si lazima ikuwe ni yeye, akaamua kabisa kama Kibaki ndiye atafanya Kenya ikuwe Kenya mzuri, basi hata huyo Kibaki si anatosha. Si alisema? Si alisema? Si Raila alisema Kibaki tosha? Tukakuwa na rais anaitwa Bwana Emilio Kibaki. Kibaki akaendesha Kenya mwaka 10. Wakati wa Kibaki ikaisha, tukaenda uchaguzi. Baada uchaguzi ikaenda vile ilikuwa, virugo kidogo kidogo, Raila akasema Kenya ni kubwa kukuniliko. Akatuita tena akasema, wenzangu, kaeni polepole, tutengeneze Kenya, Kenya itakuwa mzuri. So kwa hii wakati wote, kwa sababu ya upendo ya Raila na Kenya, ndio maana tuko hapa leo hii. Tumwombee Raila apate kiti, hata yeye wakati sasa kuwa ameenda kustaafu, akae in peace, aone Wakenya pia walimpenda kwa sababu ya ile kazi amewafanyia Wakenya. Tumuombee na Mungu Mwenyezi amsaidie apate kiti ya AU, akuwe chairman ya Afrika mzima. Na nimeshukuru Bwana Rais, hii lazima niseme, Bwana Rais, Rais Ruto, hata kama walikosana na ndugu yake Raila, amesimama kidete ya kuhakikisha na kuona kwamba Raila amepata kiti ya AUC. Hiyo lazima kama Wakenya ambao tunapenda Raila, kama unapenda Raila kusema ukweli, lazima utakubali na mimi Ruto amefanya kazi kushikilia Raila. Na sisi pia tunasema bila uoga kama watu wa Raila. Kibaki, Raila akipata AU, sisi pia tunarudisha mkono. Sisi pia hapa tutarudisha mkono kama wafuasi sugu wa Raila. Hiyo tutasema bila uoga. Ukinipatia na mkono ya left, mimi nakupatia na mkono ya right. Ni chamgiwadu kwa Kijaluo. Chamgiwadu inamaanisha kula na mwenzako. Ukikula na mimi, mimi pia nakula na wewe. Tukienda uwindani, tuue sungura, tukuje tukule yangu. Kesho wewe ukienda upate squirrel, msongareli, ukuje ukule yako peke yako kwa sababu unaona yako ni ndogo. Kesho tukienda uwindani, nikipata umekosa, sitagawa na wewe. Kwa hayo mengi na machache, mimi nawaomba sana, vile Omosh wanao alisema hapa, tufunge kabisa chakula cha kiroho, chakula cha kimwili, chakula cha macho na chakula yoyote. Tuombe Baba Raila Amolo Odinga, tumuombe kiroho, kimwili na kikila kitu. Kwa wale wenzetu ambao tunaenda AU, mimi natoka saa 3 ya usiku saa hii tukienda AU. Tumewambia baba hapa tunaenda kumsaidia kuombea AU, na kila mtu usione hujaenda, ile unaweza fanya hapa, endelea kufanya. Na kwa hayo mengi na machache, Bwana President, Mr. Rais ya Jacaranda, nimeshukuru sana kwa maongezi zako, ni ya mawaidha na ya wisdom. You are a young man with a lot of wisdom. Utaenda mbali. Nimesikia vile umeongea. Jacaranda, Tunawaheshimu sababu mmesimama kidete, mmesimama kwa njia ya haki na ukweli. Kama ni left mnasemanga ni left, hata kama bunduki imekuwa mnasema ni.